Mary Mogire, OCS wa kituo cha polisi cha Oyugis eneo la HomaBay, leo alieleza kortini alivyopata karatasi ya pombe haramu na pakiti ya kondomu tatu kulikopatikana mwili wa marehemu Sharon Otieno aliyeuawa akiwa mjamzito mwaka 2018. Na mbele ya hakimu wa mahakama kuu Cecilia Githua, Mogire alichora taswira ya jinsi eneo la tukio lilivyokuwa. Lakini kwa upande wao, timu ya utetezi ilihoji ni kwa nini taarifa ya polisi haikuwa na maneno hayo na kwa nini picha zilizopigwa hazikuashiria kamera rasmi bali zilikuwa za simu. Na shahidi wengine wanatarajiwa kuitwa mbele ya koti, kesi ikiendelea hapo kesho. Sharon pamoja na kijusi wake waliuliwa tarehe 5 mwezi wa Septemba mwaka 2018 katika msitu wa Oyugis, na gavana wa Migori Okoth Obado na wasaidizi wake Michael Oyamo na Caspal Obiero ndio washukiwa wakuu wa mauaji hayo.